Ni chakula muhimu sana kwa afya ya binadamu. Madaktari wanatushauri kula mboga kwa wingi, na kwa mara nyingi tunahisi kwamba mboga ni chache sana, kwani tunafikiria kuwa mboga ni sukuma, spinach na cabbage peke yake. Lakini leo mkulima atatueleza kuhusu aina mpya ya mboga yenye madini na vitamini kama mboga yeyote ile.
Karibu katika Akili Shambani. Leo tumefika hapo hivi Murang'a County ili kujua mengi zaidi kuhusu mmea huu ambao unaitwa okra ama bamia, lakini wengi mnaitambua kama okra, kwa hivyo tutaenda na jina hilo. Sasa leo tuko hapa na Masai. Masai, tumefika huku tena Murang'a County.
Hii inasema bamia ilikuwa inataka isamia ni dania. Anashindwa kwani hii ni ile dania anaseeka
Hapana. Ndio nasema tuachane na bamia, tutumie okra.
ni ok.
Okra ni better.
Ii.
Haya, so tujue mengi zaidi, tujielimishe kuhusu ukuzaji wa okra, na tuko hapa hivi na mkulima wetu, wacha ajitambulishe alafu aweze kutueleza zaidi kuhusu mmea huu okra.
Habari, asante asante.
Karibu. Haya.
Jina ni Njuguna Ngugi, na hapa kweli ni Murang'a, eneo ya Maragua ambapo tunaendeleza kilimo kiasi fulani, na kwa hapa hivi mmea tulio nao hapa ni okra kama mlivyotajiwa hapo, na kusema kweli sina experience ya juu sana kuhusu mmea huu kwa sababu hii ndio mara yangu ya kwanza kuulima mmea huu, lakini kulingana na unavyoendelea nafikiri ni mmea ambao unaonyesha mategemeo makubwa kwa kilimo, hasa kwa namna ya vile ukuzaji wake sio mgumu, hauna magonjwa mengi, hauna na ni mmea wa rahisi kukuza.
Mhm.
Yes. Kwa hivyo kama mnavyoona hapa hivi mmea huu uko na karibu siku 50 hivi kutoka wakati ambapo niliweka mbegu yake chini.
Mhm.
Kupanda ni mbegu yenyewe ambaye inapatikana kwa maduka.
Mhm.
Variety ziko nyingi tu za mmea huu, kwa hivyo cha muhimu kwanza ni kujua soko lako ndio uweze kujua ni variety gani ambayo utatumia kulima mmea huu.
Mhm.
Kwangu mimi hapa nilichagua mbegu aina ya Pusa Sawani, ambayo Pusa Sawani
Mhm.
Pusa sawani.
Mhm.
ndio jina ya variety hii ambaye iko na kona tano. Ukihesabu vile inakaa hivi iko na kona tano. Kunazo zingine variety zingine ziko na kona 8 na varieties zinatofautiana kwa kulingana na regions zenye zinakuzwa. Kwa hivyo hii tunasema hii ndio most popular hapa kulingana na market yetu. But if you look at maybe nchi za huko nje utapata varieties zenye wanapanda ni tofauti sana na vitu kama hizo.
Kwa hivyo zina vary.
Yeah, zinavary kulingana na variety.
Sasa ukienda pale dukani unanunua seed, unaweka kwa seedling, seed nini ama una nini?
Yes.
Tueleze.
Hapo unapanda tu direct. Hakuna kuweka kwa seed bed alafu tena kuhamisha, na unaweka tu direct kwa kama mahindi.
Mhm. Kama mahindi.
Lakini sasa cha muhimu hapa, mahindi sana sana vile tunapanda ni random spacing, ni kwa akili kidogo
Mhm.
Tupa.
unaweka tu, lakini hii ni vizuri unaangalia kweli ile spacing ambaye imekuwa recommended, ndio uweze mmea wako uweze kunawiri vizuri.
Mhm. Hiyo condition yenye inasema space ni gani?
Yes.
Hebu eleza sisi kutoka kwa hii moja hadi kwa hii na
Yes.
Ingine
kutoka kwa hii laini moja ikuje
Yes.
hadi ya ingine.
kwa hii ingine.
Aha. Sasa spacing pia watu tofauti wanaweza kurecommend spacing tofauti, lakini kwangu mimi nilienda na ile spacing ya 15 centimeters kutoka kwa mmea mmoja hadi mwingine, alafu kutoka kwa line moja kwenda kwa nyingine futi 2.5.
Hadi ingine.
Hiyo ndio ile spacing ambaye mimi niliona kama Imeniridhisha. Lakini pia kuna uwezekano wa kuweka spacing ikiwa iko pana kidogo, kama labda mchanga wako hauna rutuba ya kutosha ama ile fertility ya soil.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kama vile ukiona ya kwamba uko na fertility ya kutosha, unaweza ongeza plant population kama vile mimi nimefanya kwa kupunguza hiyo spacing kwa 15 centimeters.
Ah.
Kwa hiyo facility imesema. Facility kama mchanga wako sina, imesema inaweza panua panua kidogo.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Inaweza ongeza fertilizer ama inatumia tu ile ya kienyeji.
Sana sana mmea kama huu, recommendation sana ni kukuza kwa njia ambayo ni organic, kwa sababu wale watu wengi wanaotumia mmea huu ama tuseme mboga hii wakati ishavunwa inakuwa ni mboga, ni watu ambao wako sensitive zaidi na chakula ambacho wanaweka kwa mili zao.
Mhm.
Kwa hivyo namna ya kwenda organic ama njia ya kwenda organic inakuwa preferred kuliko njia ya kutumia fertilizer.
Mhm. Mhm.
Pia mmea huu kama unavyouona hivi ni mmea ambao ukiweka fertilizer hii ya chemical fertilizer, inakuwa very vegetative, inakuwa na majani kubwa, alafu tunda lenyewe linakuwa halina ile texture ambayo inatakikana kwa sababu ni kama ume overfeed sana, so inakuwa ni tunda ambalo halijafurahisha sana.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm.
So njia ya kutumia manure inakuwa preferred, na kama sasa kwa mfano hapa nimetumia manure peke yake, hakuna fertilizer.
Mhm.
Oh, ile tu ya ngisho alikuja akaeka ya ng'ombe.
Ngishu?
Acha niseme vitu ni ya kwetu kwa
Hiyo.
Unampoteza.
Narok. Vitu ni ya kwetu kwa Narok
Sasa hiyo hiyo sasa
Aha.
kama ya hapa.
ya manure ya ng'ombe, kuku, nguruwe, manure aina yoyote inafaa.
Unakuja unaweka
Ndio.
Hivi anaweza fanya kwa intercropping. Kwa intercropping ile ya kupanda kitu.
pande
Ile ipande nyingine katikati.
At the same time, hiyo itakuwa ngumu. Hiyo itakuwa ngumu kiasi kwa sababu unaona huu mmea ni kiasi ni vegetative kutosha, uko na majani mengi, eh? Kwa hivyo ukiweka mmea mwingine competition itakuwa iko juu sana.
Kwa hivyo mazao itakuwa mzuri.
Mazao itakuwa mzuri.
Sasa imepanda inameesha. Anachukua siku ngapi ndio atoshane hivi?
Kuanzia siku ya 45 hadi siku ya 50 hivi, matunda yanaanza kuonekana.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa kuanzia hapo inakuwa ni mbio ya kutoa hii mboga kutoka kwa shamba. Kwa maana yake inakuwa haraka sana.
Ah.
Hii kama hii vile unavyoiona hivi, jana labda ilikuwa iko inchi moja fupi kushinda ilivyo sasa hivi.
Mhm. Haya.
Ina grow haraka sana. Kwa hivyo huu ni mmea ambapo wakati unaanza kuvuna ni kama inahitajika unavuna karibu kila siku, na ikienda sana kila siku mbili unavuna, sababu inakimbia sana.
Mhm. Ah. Kwa hivyo baada ya siku 50 iko ready. Ni kuvuna tu.
Baada ya siku 50 iko ready.
Aha.
In fact, kusema ukweli wanasema unaona kama flower kama hii hivi, ama flower kama hii, ikitoa flower namna hiyo, kuhesabu siku kama 4 5, hii imetosha, imeshatoka na imeshatosha kutolewa.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Ishatoka. Ah.
Kwa hivyo inakimbia sana sana. Yes.
Kulimiwa.
Ukiacha zaidi ya siku hizo, sasa inakuwa imekuwa overmature ama ime overgrow.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo soko inaikataa, sababu sasa ile texture yake ya ile mboga inakuwa imekuwa lost, na pia mbegu hizi za ndani zinakuwa sasa zimeshakomaa zaidi, na zikikomaa sasa sio ngumu, lakini ile ladha ya mboga yenyewe sasa inapotea ile texture.
Mhm. Na zikikomaa zinakuwa ngumu, inapotea. Oh.
Kwa hivyo hawataki ikiwa ime overgrow, anataka ikiwa bado iko mbichi kabisa.
Okay.
Ndio. Usually wanasema that okra should be just about 4 inches in length hivi, eh?
Mhm.
Hapa 4 inches. Iki extend juu ya hiyo, most likely ni overgrown. But maybe the easiest way ya kujua pia ni texture yake.
Mhm. Mhm.
Mbegu isikuwe inaonekana huku kama imefura hivi mbegu.
Mhm.
Alafu pia when you do like that, it snaps and breaks nicely.
Mhm. Mhm.
Kama iko overgrown, labda tutaona hapo mbele, ama the tip here, the tip here ukifanya hivyo ina snap. But ukiona you are struggling kukata, inakata.
Inakataa kukatika.
Ni kusema hii ngozi imekuwa na fibers nyingi sana, hiyo ni kusema imekuwa overgrown.
Na sasa ukiwa ushapanda, tuseme hivyo umepanda kwa shamba lako, unahitaji kuitunzaje shamba yako ndio ku make sure inakupea mazao enough?
Ndio. Ukishapanda namna hiyo, sasa kazi ni ya kulimia tu. Kulimia kama sasa sehemu hii unaona hapa hivi haijalimiwa kwa muda na nini hii weeds zimegrow sana, lakini sana sana kwa sababu siku kadhaa zimepita, mvua hapa ilikuwa ni nyingi sana. Kwa hivyo hata ukilimia baada ya siku 2-3 unaona hizi zimechipuka tena.
Imechipuka tena.
Kwa hivyo kuna hiyo sana sana ndio kazi kulimia. Kutumia dawa hizi za herbicides kuua hii inawezekana, lakini kama vile nilivyosema, kama unaweza lima bila kutumia chemicals nyingi nyingi sana, basi mmea wako unakubalika zaidi kuliko kama unatumia madawa hii ya agrochemicals. Kuna wakati ambapo huwezi ku avoid kwa sababu kwa mfano kuna wadudu wanakula hizi mimea. Kuna kitu kama hata hii blight inaweza shika. Kwa hivyo mara kwa mara inabidi utumie hizo dawa, lakini kama unaweza kuepuka kutumia hizo inakubalika zaidi.
Kwa hivyo hakuna vingine venye unaweza zuia hizi mimea kupata ugonjwa huo ndio usiweze kutumia madawa. Ikishapata itabidi utumie dawa.
Ikishapata sasa hauna budi, lazima utumie dawa sababu hakuna njia ingine. Of course kuna zile wanaita biological methods za kukabiliana na magonjwa kama hayo, lakini tuseme effectiveness yake kwa hali mazingira kama haya sio ya juu sana. Kwa hivyo unaweza risk sana kupoteza mmea wako, so saa ingine inabidi unakimbilia hiyo dawa hata kama haifai sana.
Unaitumia. Na kuna wanyama ambao wanakula nini matunda haya? Tunda hili.
Yes, wanyama wengi watakula hii, lakini hii tunaweza sema kwa njia moja ama nyingine ni one of the high value crops. Kwa hivyo hautaweza kukuza huu mmea kwa ajili ya kulisha hao wanyama.
Na sasa wanyama wakiingia, wanakuja wanaharibu mboga wakizikula.
Ama unamaanisha kama sasa wanyama wa mwitu hivi kama
Tuseme mbuzi ama amekuja ama hicho.
Wanakuja, wanaingia wanapita nazo. Kuna hilo tatizo?
okay, hapa hatujakuwa na tatizo kama hilo kwa sababu ya vile mazingira hapa yapo ni kwamba kila mtu inabidi anafungia wanyama wake vizuri wasiweze kutembea kila pahali. Kwa hivyo sio rahisi kupata mnyama wa jirani ama hata wa kwako ameingia kwa shamba lako. Kwa hivyo hiyo jambo halijatusumbua hapa hata kidogo.
Na wale wanyama mwitu.
Wale wanyama mwitu kama hawa monkeys hawa, hao sasa ndio shida. Hao wanasumbua sana maeneo haya, lakini kwa mmea huu sijaona. Sijui kama sasa hivi hata wenyewe wanyama sijaona kwa muda kama miezi 2-3 hivi. Tangu mvua ianze nafikiri chakula imekuwa nyingi kila pahali, kwa hivyo hawasumbui sana, labda wako huko msituni wanakula.
Nakula tu shamba moja mbili.
Lakini siwezi kushangaa kama nikiona wakivamia mmea huu wakati sana sana wa kiangazi. Lakini hiyo ni kitu labda nitaona hapo mbele.
Na aha.
Ikizungumza hapo kwa kuangazi kwa consuming ya hii ndio ime inataka ya wangani.
Hapo kwa. Ndio. The climate
Hewa, yani hali ya hewa.
Kuna
Aha.
ya hii kuweza kumea.
pahali anakauka ama anaweza pandwa pahali kama hapa ametulia hivi.
Kulingana na ile research nilikuwa nimefanya, mmea huu unahitaji sehemu yenye joto, joto sio sehemu ya baridi, alafu mchanga wenye tunaita kwa Kiingereza well drained soil, ya kwamba
Inashikilia maji.
maji haikai pale, inaenda, sio kama vile clay soils.
Oh, inaenda.
So well drained soils, alafu warm weather na maji lazima. Hapa sasa na nafikiri ni sehemu nyingi katika nchi hata dunia labda, kilimo ya kutegemea mvua imekuwa sana sana hairidhishi, kwa sababu mvua siku hizi hawezi kuijulia, kuitabiria vizuri. Kwa hivyo sisi kwa hapa tunatumia maji aina ya drip system, ndio naona hizi pipes zimelala huku.
Mhm. Ah. Mhm.
Hizi drip system, initial cost ya installation iko juu kiasi, lakini ile labor ina save kuendelea mbele after installation.
Mhm. Mhm.
Kwangu mimi nimeona ni totally worth it, na kusema ukweli sidhani ningependa kulima bila system kama hii, sababu ukifanya mahesabu ya gharama ya kutumia watu kunyunyuzia mmea kama huu, sana sana wakati wa jua, na wakati wa jua hata ukimwaga maji leo, kesho kumekauka, utabidi tena watu tena.
Mhm. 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 Mhm.
Ukifanya hiyo hesabu unaona hizi vitu
Anakuwa bei kali.
Mhm.
anakuwa cost effective at the end of the day, na pia unaweza itumia kwa next season ama next crop.
Mhm. Na season.
Kwa hivyo sio ati ni ya season moja.
Mhm.
Kwa hivyo ni system nzuri.
Okay. Na sasa hii drip system, hii maji ni mahali umeweka kwa tank, alafu inanyunyizia.
Ya kwetu hapa hatuna mto, kwa hivyo maji tunatoa kwa ile deep well, ile deep borehole,
Mhm. Oh.
Anachimba kisima.
kisima ile ya kwenda chini kabisa, alafu unapiga maji kutoka chini na ukitumia pump
Mhm. Mhm.
Au sikufuruta na ndoo.
ya kuvuruta utachoka sababu iko chini
Masai.
Watu ikuwe mbili mbili hapo.
zaidi ya mita.
Ah, ah.
Tunasaidiana.
Hiyo ni kazi mingi, tunajaribu kutafuta venye itakuwa labor and cost effective.
Yeah, so of course kuna cost hiyo ya stima ama umeme kupump hiyo maji.
Mhm. Ya kupiga. Mhm.
Maji inaingia kwa tank, alafu sasa kutoka kwa tank kuna pipes zinaleta mpaka huku, alafu distribution system kwa hizi drip line zote.
Mhm. Mhm.
So hapo labda kitu naweza sema ni cost ya electricity iko juu, iko juu na yeah, kama kuna uwezekano labda ya kutumia kitu kama solar ni inaweza punguza, lakini kulingana na maoni yangu na vile research nimefanya, solar systems sana sana zinatumika kwa shamba ndogo.
Mhm. Mhm. Ah, sasa ni kubwa inahitaji.
Ya, ukiwa sasa uko na eka moja, mbili, tatu, sasa solar system ambayo itabidi utumie itakuwa ni kubwa sana na expensive sana, sababu solar systems maji yake inatoa ni kidogo, haitoshei sana sana wakati wa jua.
Mhm. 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 Ah.
Kama sasa hivi tu hatujatumia maji ya hii drip system kwa sababu tumekuwa na mvua, lakini wakati hii mvua itapotea sasa tena tutarudi kwa
Mhm. Kuleta mambo.
Utarudi hapa.
system.
Niulize swali lingine. Ni lazima mtu imeesha hivi kwa shamba kubwa vile hivi wewe inaweka ama hata mtu ikikuwa na kidogo inaweka?
Hata kidogo labda ndio nzuri kwa sababu market pia ni issue.
Mhm.
Wakati nimeweka hii sana sana soko yangu nilikuwa nategemea ya export market, lakini kwa sasa hivi pahali nilikuwa nimetegemea ilienda mrama kidogo, kwa hivyo sasa inabidi ninatafuta local market, na local market sio rahisi sana kwa sababu sana sana sisi wa Afrika hatutumii mboga hii sana sana.
Mhm.
Hata mimi sijaiona.
Watu hawajaitambua.
Hata inaonea hapa.
Ah, unaionea hapa Masai?
Ndio sasa ilisema bania akashindwa, kwani dania akikuwa kubwa anakuwa hivi?
Hiyo ni nini? Ni bamia, Masai, bamia.
Hii. Oh, si bamia.
Eh, si dania.
Ndani.
Alishindwa anakuwa kubwa kiwango gani?
Ni bamia.
Sasa hii inatumika sana na Wahindi ama watu wa kutoka Asia ndio wanatumia mboga hii sana sana, na unajua population yao kwa nchi yetu hapa sio kubwa sana, na tena wakulima ni wengi, kwa hivyo sisi wote hatuwezi toshea kwa hiyo soko ndogo.
Mhm. Mhm. Kubwa sana.
Kwa hivyo hapo kuna challenge kiasi fulani, yeah, lakini
Mm.
Na
kama nilivyosema target ilikuwa export market, lakini sasa inabidi najaribu kudistribute locally.
iusia sisi kwa Kenya.
Eh,
Yes.
Na saa ile ametoa hizi anaweza kulo. Ifike sisi ikule, iseme ikule na mgali hivi ama ikule na hii ama ile ya kuponda ponda ya viazi.
mboga. Aha. Mhm. Mchele, salad,
Hii.
mokimo, ehe.
Kusema ukweli hiyo ni swali nzuri, lakini jibu lake sina, lakini labda nitajaribu kuchunguza hiyo.
Hauna.
Inawezekana ya kwamba majani hayo yanaweza tumika kama mboga pia,
Unajua majani
Na kwa
lakini sina mifugo pia nafikiri wataweza tumia hiyo, ndio.
yenyewe ni laini. Mhm.
Lakini sasa utaona ya kwamba kitambo sasa nimalizane na mmea huu, Majani haya hayatakuwa mabichi namna hii, yatakuwa yameanza kukauka.
Mhm.
Kwa hivyo pia labda wanyama pia hawataitaka sana wakati huo. Na saa hii siwezi kuwapatia sasa hivi, bado ninangojea mazao.
Imezungumza kuhusu inasema kukauka, saa ile atamalizana. Akimalizwa anangojea mpaka mvua kuja tena achipuke, ama anachimba tena anapanda mbegu ingine?
Hii sasa akimaliza hii ni kutoa kabisa na kuanza tena fresh ingine.
Natoa.
Yes.
Na sasa niulize, kama hivyo umepanda hii shamba yote na hiyo drip system na cost yote ya kupanda, labor, kila kitu, wakati ambapo ulikuwa unasema ulikuwa unafanya export, hiyo pesa yote ilikuwa inarudi mzuri ya kulipa ya labor na pesa zote umetumia, is it a good business?
Sasa Kama ningepata hiyo soko ya export, nafikiri ningeweza ku at least kwa nini ningeweza ku break even na to turn a profit kiasi decent. Na ninasema hivyo kwa sababu kwa hapa hii sio crop ya kwanza kupanda hapa. Kwa hivyo si hesabu kwa mfano cost ya the drip irrigation system.
Yeah, the drip.
Hiyo sasa naiweka kando.
Unaweka kando.
So sasa hapa naanzia tu kuanzia land preparation, mbegu, manure na sasa labor including kuharvest na nini. So hiyo nafikiri inge turn profit mzuri. Lakini kwa sasa hivi bado nitasubiri nione, kwa sababu local market pia bei yake iko chini.
Watu wengi hawajaijua, kwa hivyo hakuna.
Hauwezi linganisha na bei ya export market, na pia sina uhakika nitaweza kuuza kila kitu kwa sababu ya hiyo soko ni ndogo.
Lakini pia wewe mwenyewe unaitumia, unaikula.
Ndio, lakini sasa hata ukitumia unatumia kiasi kidogo tu sana.
Shamba yenyewe ni kubwa.
Akizungumza kuhusu kolo market.
Loko.
Hii
Local.
Hiyo.
kilo moja ya hizi anauza pesa ngapi?
Sasa soko pia ni volatile sana. Tuseme kutoka 50 shillings up to kama 80, ukiwa na bahati ya 100 shillings kulingana na kwa kilo moja, kulingana na sehemu unaenda.
Kwa kilo moja.
Of course, market forces ndio zinaamua, lakini pia individual markets. Kwa mfano sasa kama ukienda Nairobi soko ya pale Aga Khan, City Park, hapo kwa sababu Asians ni wengi, wanakuja kununua ni wengi hapo. Sasa hapo utapata bei mzuri kidogo. Ukienda kule Marikiti ile ya katikati ya mji wa Nairobi, sasa hapo pia unakuta bei iko chini kidogo kwa sababu wateja ni wachache, na labda hao pia hata kama wanachukulia hapo, the final destination ya hiyo labda ni kwa masoko mengine, sio hapo, kwa sababu hiyo soko ya Marikiti sana sana ni ya wananchi wa Kenya ambao kama tulivyosema watumii mboga hii sana sana.
Oh, sasa iko mkulima inatazama sisi na pengine inasema mimi iko kwa town, na sasa kwa town sisi inakuwaga na swali kidogo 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 kidogo, mtu ya town inaweza kulingana na hali ya afya ya town na ya hapa
Na
Kama anaweza kulima, yes,
kulimia okra.
kwa town.
anaweza lima, anaweza lima, lakini sasa swali itakuwa ni analima commercial ama analima ile ya nini consumption, home consumption. Ya home consumption ni rahisi kulima kwa town pia, sababu ni mbegu hiyo mbili tatu unaweka hapo nje ya nyumba alafu unakuza. Lakini kama ni commercial inaweza kuwa ni challenge kidogo. So nafikiri ukulima wa aina hii sana sana hautawezekana ndani ya town kama ni commercial, lakini kama ni ya kitchen garden hiyo ni sawa hiyo.
Kukula tu.
Ndio.
Sisi itapata wewe namna gani?
Mimi
Hiyo inaweza patikana kwa website, inaweza tafuta www ama ipigiwe simu ama kwa Facebook.
Mtu akitaka kununua okra, social media, namba ya simu.
Labda kwa namba ya simu hiyo ya WW kwa sasa hivi sina.
Ukiandika kwa website.
Itakuja.
Kwa sasa hivi sina hiyo ya WW, lakini namba ya simu iko, namba ya, I mean, address ya email iko. Alafu pia nini ingine?
Kwa Facebook.
Kwa Facebook sijaingiza mambo ya ukulima sana kwa Facebook page, lakini kuna Kuna website fulani hapo za wakulima wadogo kama Wakulima Young.
Facebook page yako.
Hiyo kuna website inaitwa Wakulima Young.
Mhm. Ah.
Sasa hapo utapata nimeweka mambo haya, ukulima huu na a few other websites zenye zina sana sana.
Aha. Aha.
Purpose yangu ya kuweka kwa hizo ni kutafuta soko na pia kuwasiliana na wakulima wengine na kujua vile wanaendelea.
Ah. Mhm. Ah, hii ni mzuri.
Patiana namba yako ya simu, utafute soko kwa simu sasa.
Ndio. Aha.
Namba ya simu ni 0722 614 896.
Mhm. Mhm. Aya, rudia tena.
0722 614 896.
Mhm. Mhm. Aya.
Ndio.
Na sasa niulize, hapa iko na kiwango gani ya shamba?
Hapa hii shamba yenye nimeweka hii okra ni nusu eka, half an acre
Ah.
Na sasa kwa hiyo vile imesema
peke yake.
Mhm.
ana expect anaweza pata kilo ngapi?
Aha.
Kuna hapo mwanzo nilisema kuhusu spacing ama plant population, na nikasema kuna recommendations za aina aina za spacing ama plant population.
Yeah. Mhm.
Kwa hivyo mimi ile spacing nimetumia hapa, shamba yenyewe ni nusu eka, lakini ile plant population niko naye hapa ni ya eka moja.
Mhm.
Kwa hivyo nimeweka spacing ya karibu karibu, na kwa hivyo nikienda na hiyo kipimo ya eka moja kulingana na ile research nilikuwa nimefanya kabla ya ku engage hapa, ni kwamba by the time nimalizane na mmea huu nitaweza kuwa nimetoa tani kama 4 hivi.
Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nyingine
Tani za okra.
Ndio.
hizo ni ruri.
Hey, hizo ni mingi Masai.
Yeah. Inajua ilikuwa inafanya inaweza sema 40,000 kilos ama 80.
Ngapi? Ah, hii ni ton. 4 ton.
4 tons ni kilo 400. 4,000, 4,000 kilo.
4,000. 4,000, 400,000.
No, 4,000 kilo.
4,000 kilos.
4,000 kilo.
Eh, wow, hizo ni nyingi.
Ni mzito, ni mzito.
Eh? Pale hivi naona wakiharvest wamekata na mapanga.
Aha.
Mbona mtu hawezi ing'oa tu hivyo kutoka nini? Kuna kitu ita affect.
Uchumi.
Kuchuna tu badala ya kukata na makasi. Umuhimu wa kukata makasi ni nini? Sababu ya
Sababu ya kukata na makasi ni kwa sababu iko ngumu kuitoa, kuidetach kutoka kwa nini?
Na anaweza fanya hivyo, anaweza ng'oa mmea yote.
Kutoka, unaona sasa? Ona sasa kama sasa vile nimejaribu kutoa ikaondoa hii, na hii sasa hii haiwezi enda kwa soko.
haiwezi hizo itoa hivyo.
Inafaa kuwa na ile stock yake hapa. Kwa hivyo ndio kurahisisha sasa natumia tu
Oh, inakatwa na
Na
makasi.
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 Ndio.
Kwa market ya huku ni far lifestyle.
Yeah.
Sijui kwa sana.
Haiko.
Nikasema sisi inaenda kuuza kwa nje nje.
Mhm. Mhm.
Na sasa mimi nilikuwa isema hivi. Ikienda huko kwa nje, kwa shauri anaenda kukua Australia, kwa pande ya Australia, anaenda kuwa women representative ni Masai huko inakubaliwa.
Mm.
Sisi hata yusa Australia.
Si ndio hiyo?
Yeah.
Twende tufanye hivyo.
Ieleze hizi watu. Inaomba kura zenu women representative. Oye, Masai iko pale. Ashe oleng.
Mkulima, kama vile ambavyo umesikia kuhusu okra, ni mboga ambayo ni nzuri sana na ni mzuri pia kwa afya, na umesikia kwamba haina market kule nje. Najua wengi wenu pia hamjui kuhusu okra, lakini sasa mmejifunza mengi kuhusu okra. Okra ni mboga nzuri sana kama vile ambavyo mmeelezwa. Kwa hivyo kama wewe ni mkulima pale nyumbani na unataka kupanda okra, umeelezwa jinsi ya kupanda, na pia kama unataka kununua kama mnunuzi, umeelewa jinsi ambavyo utaweza kuipata. Haya, tumemaliza leo. Naitwa Sylvia Wanja, tupatane kipindi kijacho wiki ijayo. Majaliwa, kwa heri.